Hii ni sehemu ya 38 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Nyumba ya Wafu. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Hans Marcelin na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment, tunaopatikana kwa simu nambari 0677 062 012. Kama unakumbuka vizuri, sehemu ya 37 tulisha pale ambapo Kambangu alikuwa amefika nyumbani, lakini wakati uko nje akashtukia anamwagiwa maji machafu na binti yake Hadija. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya karibu sana sana katika sehemu hii ya 38. Mzee Kambangu akasimama huku akiwa anaangalia shati lake lililokuwa limenoa kwa maji yale machafu ya utumbo. Harufu kali ya utumbo ule ulizitesa sana pua zake. Alikuwa anashangaa tu Kambangwa. Alikuwa anajitazama tu baada ya kumwagiwa maji yale machafu. Naomba nisamehe baba, naomba nisamehe, Hadija alizungumza. Na wakati ule ule mama Hadija alikuwa ameshafika pale nje. Alikuwa ameshafika kuangalia alichokuwa anashangaa binti yake, naye akabaki amedua akimtazama Kambangwa. Oh jamani, mme wangu pole pole, mme wangu, twende ndani, twende ndani ukabadilishe nguo, alizungumza mama Hadija huku akiwa anashika mkono wa mumewe kumvutia ndani. Alikuwa anamvutia ndani mumewe. Na unamtumaje mtoto vitu kama hivi? Kwani ulikuwa unafanya kazi gani ndani? Alizungumza Kambangwa, lakini alikuwa anafyonya fyonya kuonyesha kuchukizwa na kile kitendo. Naomba nisamee mme wangu, naomba nisamee. Huyu mbona ni mkubwa tu kiasi cha kutosha kutumwa kazi ndogo ndogo. Sikuona kabisa umuhimu wa kwenda mwenyewe wakati watoto wapo. Mama Hadija aliendelea kujitetea. Wakaingia sebuleni pamoja na mumewe, huku nyuma wakifuatiwa na binti zao. Waliketi kwenye jamvi kubwa lililokuwa limetandikwa pale sebuleni, ambapo awali ndilo walilokuwa wamekalia Mama Hadija pamoja na binti zake. Kambangwa akachojua shati mwilini mwake na kisha kubaki tumbo wazi. Alibaki tumbo wazi Mr. Kambangwa. Wewe Hadija, hebu kanifulie ile shati, alizungumza huku akiwa anampatia shati ile binti yake mkubwa. Si ukaoge kabisa mme wangu, maana shombo zitagandia kwenye mwili wako sasa. Mama Hadija naye akazungumza. Hapana, siogi. Kambangu alikataa kuoga. Alikataa. Kambangu alikataa kuoga. Nakumbuka kwamba mmoja kati ya masharti ya mganga ni kwamba mwili usiguse maji kabisa. Alikuwa amekataa kabisa kuoga Kambangu. Sasa hizo shombo mme wangu utakaa nazo hadi saa ngapi? Wewe mwanamke, nimekwambia siogi. Kambangu alizungumza kwa hasira huku akitoka sebuleni pale kwa jazba na kuingia kule chumbani kwake. Leo baba yako anavyojua kununa, mbona tunalo leo? Na wewe ndio uliyataka yeyote. Kwa nini ukumwaga nilipokuambia? Mama Hadija akaongea kumwambia Hadija aliyekuwa tayari kwa kuondoka na ile shati kwenda kulifua. Na wakati ule ule alikuwa anamsema akiwa anamsukuma sukuma. Alikuwa anamsema na Hadija akaanza kulia. Alianza kulia kwa ajili ya kusema sema kule. Tena kelele, nyamaza kabisa kabla sijakuchapa. Mama Hadija alizungumza kwa ukali huku akimtishia binti yake kumchapa. Hadija akanyamaza na kubaki kugugumia tu kwa kwikwi. Alikuwa anagugumia tu Hadija. Mama Hadija akaanza kuzipiga hatua kuelekea chumbani ilipokuwa mume wake. Kabla hajaufikia mlango wa chumba chake, alikutana na mumewe akitokea chumbani mle huku akiwa amevaa shati lingine safi. Alikuwa amevaa shati jingine Mr. Kambangwa. Unaenda wapi tena mme wangu? Mama Hadija akaachia swali ile huku akiwa amesimama karibu kabisa na mumewe akimchezea chezea kifua. Naenda barabarani mara moja. Jamani mwanaume wewe, jani ndio umerudi leo leo hivi? Hata hujazungumza chochote na mimi mkeo, unaanza kiguna njia? Hebu bwana twende chumbani tukazungumze. Mama Hadija akazungumza huku akiwa anamshika mumewe kiunoni na kurudi naye chumbani. Wakaingia chumbani mle. Ehe, mume wangu za safari. Mama Hadija akamtupia swali mumewe huku akiwa anamfungua vifungo vya shati lake. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu, safari ilikuwa ni njema sana. Na sijui nyinyi mlibaki salama. Kambangu alikuwa anazungumza huku akishika mikono ya mkewe na kumdondoshia kitandani. Wakawa wamelala. Mama Hadija akiwa chini huku Kambangu akiwa juu yake ubavu ubavu akimtazama. Nimekukumbuka sana mme wangu. Nimekuwa mpweke kweli kweli, yani kila siku nilikuwa nakukumbuka. Shughuli zako zile za faragha zimenifanya niwe mtumwa wa kukufikiria wewe masaa 24 kila wiki.
Mama Hadija alizungumza kwa sauti ya kimahaba iliyokuwa imejaa hisia, huku akiwa anaushikisha mkono mmoja wa mumewe katika matiti yake yaliyokuwa yamelala ndani ya gauni alilokuwa amevaa. Alikuwa anazungumza vile Mama Hadija. Hata mimi nimekuwa hafifu sana na dhaifu katika penzi lako, hasa ule ufundi wako na vituko vyako tunapokuwa katika sehemu zetu za siri vimenifanya niwe mtu wa mawazo usiku na mchana. Kwa muda mrefu nimekuwa nikifanya kazi usiku na mchana kuhakikisha narejea tunda langu ambalo lipo salama wakati wote. Kambangu alizungumza maneno hayo kwa staili ya kunong'ona kwenye sikio la mkewe, lakini pia alikuwa anautoa mkono wake kwenye titi za mkewe na akaushusha katikati alipokuwa amegusa kitu mithili ya embe lililokuwa bovu. Hakika nilikuwa nakusubiri wewe tu, Mama Hadija alizungumza huku pumzi zikiwa juu juu. Mara mtoto sebuleni akaanza kuita. Alianza kuita mtoto sebuleni, na sauti ya Hadija ilisikika ikiita kutokea mlango wa chumba kile. Sauti ile ni kama iliwashtua katika safari yao kuelekea mchezo wao. Hata Mama Hadija pia alikuwa amechukia kwa kuitwa kule. Alikuwa amekasirika Mama Hadija. Mzee Kambangwa akajiondoa kwa mkewe na kujilaza chali pembeni ili kumpa nafasi mkewe kwenda alipokuwa ameitwa. Aliweza kujiondoa Mzee Kambangwa. Unasemaje? Mama Hadija alizungumza huku akiwa anajiweka sawa sawa baada ya kule kuitwa. Naomba pesa ya ndimu nikaubandike huo tumbo jikoni. Sauti ya Hadija nje ya nyumba ile ikasikika. Alisikika Hadija akiomba pesa ya ndimu. Mume wangu na shilingi 100 hapo, tumpe huyo akanunue ndimu. Mama Hadija alizungumza kumgeukia mumewe pale chumbani. Ah, sina. Hapana, na pesa kubwa kubwa tu, Kambangu alizungumza. Mama Hadija akazipiga hatua hadi mlangoni baada ya jibu lile. Akafungua mlango na kisha kuanza kuzungumza na binti yake aliyekuwa amemkuta amesimama. Hebu sikia mwanangu, nenda kamwambie Mangi akupe ndimu moja ya unga alafu pesa tamletea baadaye, sawa? Mama Hadija akazungumza. Mke wangu, ndimu za unga sio nzuri sana. Sauti ya Kambangwa ikazungumza kutokea chumbani, na ilikuwa ni baada ya kusikia mazungumzo yale ya mkewe pamoja na binti yake. Sasa tutafanyaje wakati magenge yote wamefirisika au aende barabarani sasa hivi? Haya, niambie tutakula saa ngapi? Sio maneno ya kunijibu mimi hayo. Kwani ukujua kwamba unapika ukanunua mapema? Basi Hadija, nenda kainjike hiyo mboga hivyo hivyo bila ndimu. Mama Hadija alizungumza akimwelezea binti yake, na mara tu alipotaka kurudi chumbani mara hodi ikasikika kutokea mlangoni. Mama mjumbe huyo kamkaribisha, mimi nakuja. Mama Hadija alikuwa anazungumza huku akiwa anaingia chumbani. Sasa mme wangu baadaye basi. Ngoja kwanza mimi nikazungumze na mgeni. Mama Hadija alizungumza kwa upole akiwa anamtazama mumewe. Sawa, nenda. Mimi naenda kwenye bao mara moja. Tutakutana jioni. Kambangu alizungumza huku akiwa anajinyanyua kitandani. Nimemwambia Hadija kuandalie chai upashe moto tumbo. Hapana, nitasubiri tu chakula cha jioni. Wakatoka mle chumbani na kuelekea sebuleni wote wawili. Kambangwa baada ya kumsalimia mama mjumbe akaondoka. Usiku wa saa 6 Kambangwa aliweza kuwasili nyumbani. Na ilikuwa ni mara baada ya kutoka muda ule ambao mama mjumbe alikuwa anawasili pale nyumbani. Alipogusa mlango wa barazani ulikuwa umefungwa na kumsumbua yoyote, kwa kuwa alikuwa anafahamu kwamba utaratibu wa nyumba ile akiwa ametoka na kutorejea mpaka usiku unaingia, huwa anaukuta mlango wa uani ukiwa umesindikwa tu. Akauelekea mlango wa uani na alipogusa tu ni kweli ukiwa umefungwa. Akaufungua na kisha kuzama ndani, akaufunga na komeo kwa ndani. Akazipigia hatua za taratibu kuelekea chumbani kwake bila bugudha ya kumwamsha mtu yoyote. Akaingia chumbani kwake, kwa kuwa kulikuwa na giza, akawasha tochi kwenye simu yake, na ndipo alipomkuta mkewe akiwa amelala usingizi. Alikuta amelala mkewe. Hakutaka kabisa kumwamsha. Akazichojua nguo zake mwilini mwake taratibu na kisha kubakiwa na pensi ya ndani tu. Akazitundika kwenye msumari nyuma ya mlango. Akamfuata mkewe na kuhakikisha kama kweli amelala. Akagundua kwamba ni kweli amelala, lakini pembeni yake hakuwepo Filemona kama alivyokuwa ametegemea kwamba atamkuta chumbani mle. Ni wazi alikuwa kwenye chumba cha dada yake. Alijua nini cha kufanya muda ule. Alikuwa anajua nini cha kufanya. Alitoka mle chumbani polepole na kufunga mlango wa chumba chake taratibu, ambapo mara zote huwa unapiga kelele. Akauelekea mlango wa chumba cha binti zake, akaushika, lakini ulikuwa ni mgumu, na hiyo ilimaanisha kwamba mlango ulikuwa umefungwa kwa ndani. Mlango ulikuwa ni mgumu kufunguka na ilimaanisha kwamba ulikuwa umefungwa kwa ndani. Kambangu alizungumza huku akionyesha kukereka mara baada ya kugundua uzembe ule ambao hakuuandaa mwanzo. Lakini alipotazama juu ya nyumba ile iliyokuwa haina ceiling board, na ndipo tabasamu la ushindi likajengeka kwenye uso wake, Na bila kuchelewa yakaanza kuparamia ukuta wa ndani kuelekea juu ili atumbukie katika chumba cha binti zake kisichokuwa na ceiling board pia. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 38 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Nyumba ya Wafu. Je, nini kiliendelea baada ya mzee Kambangwa kuingia kinguvu kwenye chumba cha watoto wake? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya karibu sana katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya 39 ndani ya Nyumba ya Wafu.